Kwenye tamthilia yenu ya Malaya Mbwa ambayo inafanya poa kweli kweli kwenye YouTube, hatuja kuona kuanzia episodi ya 4, ya 5 mpaka hii ya 8. Umekwenda wapi? Kwa nini? Tutarajie nini?
Nilikimbia baada ya kuona nimedhalilika. Nilikimbia, lakini hivi nilivyorudi, nimerudi na moto.
Hatuja kuona umerudi sasa.
Kuna episodi ya 9 inaandaliwa.
Ndio umerudi.
Ndo nimerudi. Na nimerudi kwa moto.
Kwamba utaendelea na wembe ule ule wa kuchukua mabwana za watu.
Yaani nimerudi ni kwamba siogopi dudu, siogopi nyau. Sijui unanielewa? Yaani nimerudi kwa kasi, niko hivi.
Unajenga taswira gani sasa kwa mtazamaji anayekutazama anavyoona pale maisha yako ya uhalisia, unaigiza, unatoa funzo gani?
Mimi ninatoa mafunzo kwa wadada walioko mtaani na kuwapa elimu wakaka waliopo na mahusiano na wanawake. Wengi wao wanawake wana tabia hizo, na ndio maana tunavyoigiza ni tunatoa elimu kwenye jamii, na ndio maana wanasema msanii kioo cha jamii.
Mwisho wa yote, tamthilia yenu ya Malaya Mbwa huko tunapokwenda itakuwaje? Yaani utabadilika, utarudi kwenye mstari au utaendelea kutunyanyasa wanaume kwa kutupola kutoka kwa mikononi mwa wanawake zetu?
Labda ninachoweza kusema, mtazamaji anayeangalia hii movie na hii tamthilia, yeye endelee kuangalia tu, lakini ukiniuliza mimi kwamba uko mbele nitabadilika, sina jibu, lakini wewe endelea kuangalia.
Rumaisa, una watoto
Hapana, sina.
au, lakini baba na mama wapo na wanatazama hizi tamthilia zako
Ndio wapo na wanatazama.
Malaya Mbwa, wanaona wewe unacheza katika maudhui yale, wanakuambiaje?
Ndio. Ndio. Hawana la kusema cause wanajua kabisa mtoto wangu ni kitu ambacho anakipenda na ni kitu ambacho kinamuingizia faida. So ndo maana wameniacha.
Location sasa huwa unasindikizwa na bwanako au yeye anakuacha uende? Maanake mimi nisingekubali.
Wakipigana
Na nani?
in short, yani sijui nikwambiaje, lakini niende location na bwanangu.
Sasa unaigiza vitu ambavyo vinaweza kumtia wivu mtu yoyote.
Kwenda na mtu wangu location na sini ninazoshuti mimi, hapana. Siwezi nikafanya vile vitu mbele ya boyfriend wangu. Yeah.
Wakati unaitwa sasa na director Musa Chunga kuambiwa kwamba kuna tamthilia hii ya Malaya Mbwa na unatakiwa kushiriki kama malaya, kama kahaba, hukushtuka?
Ndio. Nilishtuka kwa sababu unajua kwanza neno lenyewe kahaba, malaya. Da, nilijiuliza sana lakini ilinibidi tu nije kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na napenda kukifanya.
Wakati tamthilia ya Malaya Mbwa ikiendelea, unakutana na vitu gani vya kukatisha tamaa huko mitaani? Labda watu kukwambia kwamba unacheza kinyume cha maadili ya kiungwana.
Changamoto zipo, tena changamoto kibao tu. Unaweza ukatoka ukaenda mahali kwa mfano sehemu sisi wadada tunatoka tunaenda kuenjoy. So watu wanaoangalia kwenye TV afu mtu akija akikuangalia hivi ndo huyu. Kwa hiyo anakuja kama ukutest, dada mambo vipi, poa, kukuomba namba, muda huo anakuchatisha. Kwa hiyo tunafanyaje? Yaani ni vile anavyokuchukulia kwenye movie ndio anavyokuona uhalisia wako ulivyo. Lakini hapana.
Tamthilia inaitwa Malaya Mbwa. Hebu tuzungumze kiuhalisia katika maisha halisi ya sasa. Malaya ni nani?
Malaya. Mimi na imani malaya ni mwanamke ambaye hajatulia na hana msimamo na wala hana mwanaume mmoja.
Na yupo kweli hivi sasa mwanamke ambaye si malaya?
Kiukweli siwezi kusema ndio au hapana kwa sababu sijachunguza wanawake wenzangu.
Wewe je, ni malaya? Sio.
Hapana. Naweza nikasema hapana.
Kipande gani ambacho umewahi kucheza katika tamthilia katika episodi zile tatu ambazo umeshiriki na kuvutia zaidi?
Ni kipande ambacho nilikuwa na Sobo, tulikuwa baa. Yeah. Ni kipande ambacho nakipenda sana. Maana tulikuwa tumekaa tunaongea, Baadaye nikawa nimepigiwa simu ya dharura, nikamuelekeza, akanigomea, yani ikanibidi tu kwa sababu mimi mwenyewe mikazo sina, ikabidi tutoke tu.
Lakini kama ingekuwa hii tamthilia inaonyeshwa kwenye TV, ungeweza kuwakusanya wazazi wako, wakwe zako, mkashiriki kuitazama.
Kwa wakwe ni ngumu, lakini wazazi wanaweza wakatazama kwa sababu wanajua mtoto wao unafanya kazi.
Kwa nini sasa unashiriki kucheza movie ambayo ina ukakasi kutazama na baadhi ya watu?
Mimi pale nakuwa nacheza tu, lakini sio uhalisia. Mimi nipo kwa ajili ya kuelimisha jamii.
Kwamba labda wako wanaweza wasikuelewe, lakini wewe hauko hivyo.
Ndio.
Na tunakufahamu kwa jina la kitamthilia ambalo umecheza pale kama Rumaisa. Jina lako kamili ni nani?
Mimi naitwa Janet John Joseph.
Kwa nini sasa ukachagua jina la Rumaisa? Au kina Rumaisa ni malaya mbwa?
Jina la Rumaisa nalipenda na ndio maana niliamua kulitumia kwenye hiyo movie. Pia ni jina yani sijui nisemaje, lakini ni jina ambalo ni zuri sana. Yeah, na nalipenda. Kingine naweza kusema vile unavyoniona kwenye movie sio uhalisia wangu. Mimi ni mtu poa sana na ni mstaarabu, sipo hivyo kama kwenye movie. Na pia episodi ya 9 tunaiandaa, mashabiki zangu mkae mkao wa kula, maana nimerudi kwa kasi na moto. Ninawaambieni hivi, mimi Rumaisa nimerudi kuwabeba mabwana wote za watu. Achaneni na doli yule, yule sio malaya, mimi ndo malaya, tena malaya mbwa. Karibuni kuangalia movie zetu YouTube. Msisahau kushare, kulike, kucomment, subscribe. Jina la YouTube ni Musa Chunga Film. Nawapenda sana.
Karibuni sana, karibuni sana kliniki yetu ya meno Makutano. Tunatoa huduma za meno kama ifuatavyo: tunang'oa meno, meno bandia, kuziba meno, kusafisha meno. Tunafanya operation ya kinywa. Tunapatikana Vikindu Madafu, Makutano Pub. Tunafungua kuanzia saa 11 alfajiri na tunafunga saa 4 kamili usiku. Mawasiliano zaidi ni haya hapa 0740797598. Kwa afya bora ya meno yako, basi njoo haraka sana tukuhudumie. Nyote mnakaribishwa.